Ni basi hilo la Yanga Sports Club likiwa linawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuianza safari kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wa mkondo wa pili fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo ambao utachezwa tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Kama ambavyo unaweza kushuhudia basi likiwa linajongea hapo mdogo mdogo, huku ndani yake likiwa limebeba wachezaji lakini pia viongozi kwa maana ya benchi la ufundi wakitaka kuianza safari, huku matumaini mengi ya mashabiki, wadau wa soka lakini pia wanachama wa Yanga Sports Club ni kwamba Yanga wana nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri na hatimaye kurudi na kombe Tanzania la shirikisho Afrika. Kama unaweza kushuhudia hapo, muda si mrefu tutashuhudia wachezaji na viongozi wakiwa wanashuka. Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Ni viongozi wa Yanga Sports Club wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa kuanza safari kuelekea kule Algeria kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya USM Alger na Yanga Sports Club. Lakini pia wachezaji hao namuona Stefan Azizi Ki akiwa na yeye amewasili hapo, viongozi mbalimbali lakini pia na wachezaji kwa kuianza safari kuelekea Algeria. Na hii ni Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mimi naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tunashuhudia hapo viongozi wa Yanga wakiwa wamewasili kwa maana ya timu kwa ujumla, lakini pia kipa namba 1 wa Yanga Sports Club Djigui Diarra tunamshuhudia hapo. Mamadou Doumbia, Jezi Moloko, Kennedy Musonda, Juma Shabani, lakini pia nyuma yake akiwa Eric Johora tunashuhudia hapo. Johi Lomalisa pia tunashuhudia akiwa anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Nahodha wa Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini akiwa Abdallah Shaibu Ninja, Dickson Ambundo, Bryson David ama David Bryson, Bernard Morrison, Crispin Ngushi, Salum Abubakar Salum Sure Boy.
Unaweza kumuita kutokea Makasi na sasa amejiunga na klabu ya soka ya Young Africans Super Bernard
Okay. Ni shabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club Doki Wenslaus akiwa hapo, unaona anawapokea wachezaji lakini pia viongozi akiwa na furaha kweli kweli. Hapa unaona Khalid Aucho, Dennis Nkane, lakini pia nimemshuhudia Clement Mzize na Tuisila Kisinda, Farid Mussa, Fiston Kalala Mayele alifunga goli lake moja ikiwa katika mchezo ule. Jumla alifungwa magoli matatu, USM Alger akifunga mawili, lakini kwa upande wa Yanga wakafunga goli moja ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Tunawashuhudia wachezaji hao wa Yanga mdogo mdogo wakiwa wameshuka hapa kwenye basi na kwenda kuingia kwenye ndege kuianza safari. Mudathiri Yahaya, Ibrahim Abdullah Bacca, Yannick Bangala.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.